Wiki iliyopita wananchi wa kijiji cha Orkeeswa kata la Sheni wilayani Monduli walia na ofisi ya maliasili wilayani humo kwa kile walichodai kuomba kuwekewa beacon, lakini ofisi hiyo ikawaamuru watoe shilingi 3,300,000 kama gharama ya kuwekewa beacon. Beacon hizo za kutenganisha eneo la maliasili na makazi ya watu, ambapo mtendaji wa kijiji hicho anadaiwa ndiye aliyepokea fedha hizo kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Orkeeswa ili kufikisha ofisi ya maliasili, lakini baadaye alitoweka kusikojulikana na hata simu haipokelewi.
Kinachotusumbua ni kwamba wameshindwa kutubainishia mipaka ya kijiji cha Emairete na kijiji cha Orkeeswa. Wamekuja wakatuambia, watu maliasili wakatuambia wape 3,300,000 akaweke biko. Mtendaji amechukua hela ameenda na maliasili mpaka leo. Jinsi mkuu wa mkoa alivyokuja Monduli walituomba siende pale kutoa kero, maana msiende, maana Jumatano tutaenda kurekebisha nani mipaka. Kwa hiyo mjiliana ndivyo ilivyo. Amekuwa waizi wametuibia 3,000,000 na mapesa mpaka leo hii nateseka tu mama, hakuna bila mwafaka aina yoyote.
Maliasili ndo wanaotaka shilingi milioni 3 kwa ajili ya kuwekea mipaka.
Ndio unajua, maana wao si ndio wanasema si ndio tunahusika na ardhi.
Wanaohusika kuweka mipaka ni kina nani?
Wanasema ni afisa maliasili ambayo ni anaitwa mzee, anaitwa Mwanga.
Kwa hiyo nyie, kitu ambacho kinawasumbua mlikuwa mnataka mipaka kati ya kijiji cha Orkeeswa na kijiji cha Emairete, na kilichotokea ni nini?
Ndio kilichotokea ni pesa yetu imeliwa bila mafanikio na mipaka hajawekewa. Sasa mbaya zaidi ametuomba msamaha kabisa. Yaani siku hiyo matangazo ya matangazo imepita Monduli kwamba nendeni tukatoe kero zenu, mkatoe kero zenu. Alituomba sana tusiende, msiende, msiende, maana tutakuja kupigwa. Sasa kama mtakuja kupigwa, mnaweka lini sasa hii kitu na yenyewe iishe? Akasema Jumatano ya wiki iliyopita. Leo wiki nyingine imeanza, bado tu mafanikio. Nikimpigia mtendaji apokee.
Aliyepokea hiyo hela kutoka kwenu ni mtendaji wa kijiji ama wa kata?
Na mtendaji wa kijiji akaenda kukutana na huyu maliasili, ndio pesa zikapotea, akapotelea hapo.
Akapeleka wapi? Na mkijaribu kuzungumza labda na Mwanga, yeye anasemaje?
Anatuomba tu msamaha, nyie ndugu zangu Orkeeswa, mimi sitaki ugomvi na nyie, tuko tutaenda kuweka mpaka leo. Tunataka mipaka na hii taarifa tunataka ifike kwa mkuu wa mkoa kwamba
Na nyie mnatoaje shilingi milioni 3 kwa lengo la kuwekewa mipaka? Ina maana siku hizi kuwekewa mipaka ni wananchi ndio wanaogharamia au kuna gharama?
wamesema ni sisi ndio tunagharamia.
Ndivyo ilivyo.
Kashangaa sana, lakini sisi bado hatujakataa, tukatoa hela na bila mafanikio kwanza.
Baada ya malalamiko kutoka kwa wananchi hao, nilimpigia mtendaji wa kijiji hicho kutaka kujua kama fedha hizo kweli kama alizipokea, lakini pia kama alitolea risiti. Ndipo alipokea simu akadai kuwa anaumwa na yuko njiani kutokea Arusha mjini, ametoka hospitali kuelekea Monduli, hivyo hawezi kuzungumza na kuniamuru nimpigie simu baada ya lisaa 1:30. Lakini baada ya lisaa hilo kupita, nilimrudia kumtafuta na simu yake haikupokelewa. Hello.
Hello.
Mtendaji, habari za leo?
Salama za kwako?
Salama tu, habari za majukumu? Habari za majukumu.
Salama.
Naitwa Juliana Laiza. Nimepata malalamiko kutoka kijiji cha Orkeeswa kuhusiana na kwamba wananchi wamesema milioni 3 ambazo maliasili waliwaambia wananchi hao.
Subiri, ngoja nikuambie kitu. Ndio nimetoka hospitali, niko njiani narudi nyumbani. Kwa hiyo naomba nikitulia tuongee vizuri.
Nikupigie baada ya dakika ngapi?
Yaani ndio kwanza niko Arusha mjini, mpaka kufika Monduli almost lisaa 1:30.
Kwa hiyo by saa 11 kamili au 12 naweza nikakupigia.
Unaweza kanipigia huo muda.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is
Baada ya hapo nilimtafuta Adili Mwanga ambaye ni afisa maliasili wilayani humo ili kuthibitisha taarifa hizi, na amesema taarifa hizo si za kweli na kudai hela haikupokelewa, bali wananchi wenyewe walikubaliana kuchanga na waliamua kununua vifaa walivyoelekezwa kununua kwa ajili ya uwekaji wa beacon hizo. Lakini alikiri kuwa ratiba ya kwenda katika kijiji hicho ipo na kuniahidi kulitimiza hilo. Hadi sasa tunavyozungumza hakuna chochote kilichofanyika, ambapo ni zaidi ya wiki moja sasa. Wananchi hao wamesema kwamba wataalamu hao hawajafika katika eneo hilo ili kuweza kuweka beacon hizo walizoahidiwa.
Kwa
Hiyo taarifa ni ya uongo. Sisi hatuzuii wananchi kwenda kwa viongozi. Mimi waliniambia kuhusu kwenda kuweka mpaka siku ile, nikamwambia siku tuliyopanga wote twende Alhamisi, yani nyuma yake kidogo ilituzuia mvua Alhamisi na Ijumaa tukashindwa kwenda. Kwa hiyo tutaenda wiki hii. Hii wiki tukawa na hiyo ziara ambayo tulishiriki wote na anayehusika pale si afisa ardhi Mpima, kwamba tukimaliza tu twende tukarudishie, wala sio mipaka, tukurudishia jiwe lililong'olewa wanalosema mawe yaliyong'olewa yako kwenye mpaka wa msitu kati ya msitu wa Lendikinya na kijiji cha Emairete, na wala sio mpaka wa kijiji cha Orkeeswa, labda kama hawajaelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo kazi tumepanga ifanyike kesho. Nimeongea na mtendaji hapa, kaniambia ni mgonjwa, kwa hiyo akasema ananipa mtendaji anaye kaimu aje ofisini tuungane na afisa ardhi Pima twende kwenye hiyo beacon siku ya kesho Jumanne. Kuhusu kuchanga hela, walichanga wao wakanunua vifaa huko, hatujapokea hela. Kwa utaratibu wao wa kijiji wamepanga, wanunua pipa wakakata, yako tayari, ndio hayo tunabeba kesho. Kwa hiyo kazi inafanyika kesho.
Wakati huo huo, wilayani humo katika kata ya Monduli Juu, nao wananchi wa kijiji cha Emairete wamedai afisa huyo huyo wa maliasili kutuma gari la kuwakamata wananchi wanaovamia maeneo ya maliasili, lakini kinachowaumiza zaidi wananchi hao ni kudai kuwa watu wao wakikamatwa hawapewi dhamana. Wananchi hao wamedai kamata kamata hiyo imekuwa kero kwao, kwani watu hao wamekamatwa majumbani na si katika eneo la maliasili.
Kuna gari leo imekuja kwenye kijiji chetu cha Maliasili ambayo imeagizwa na Mheshimiwa Adili Mwanga. Wakaja wakaingia kwenye maboma zilizokuta, wakakamata familia, watoto pamoja na wamama, wakapeleka kituo cha polisi, wakakamata baadhi. Bahati nzuri mimi sikuwepo kwenye tukio, lakini nilipigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu nikakuta wamesharudi, wameshapeleka watoto pamoja na watu baadhi kwenye ofisi ya polisi Monduli. Wakakamata watu na pamoja na watoto. Walipofikisha pale kituoni wakakataa kuthamini. Baada ya kufikisha kituoni, polisi wakaambia wanahitajika hela, na maana ya hela ya hongo ili watu wathaminiwe. Baada ya hapo wakaambiwa, na tena sio sisi tumesema, ni Adili Mwanga ametuambia mtu akija kuwathamini mnatakiwa watoe hela ndipo wathaminiwe. Bahati nzuri yule baba, maana nitampigia sasa hivi kwenye simu hapa, nitaunganisha naye haongee, akaenda kwa Adili Mwanga akamtukana huyo mzee, akarudi kwa hasira yake. Alipotoka kufika ofisini kwake akakuta yuko na wafanyakazi hapo ofisini kwake, wakatoka. Huyo baba akarudi kwa hasira yake, akabidi haje kituo cha polisi, akampigia mkuu wa kituo simu, akaambia na watu wangu wamekamatwa kwa kosa ambalo silijui na hakuna sheria yoyote ambaye anamkataa mtu kumthamini mtu. Akamsikiliza, akabidi naye mkuu wa kituo akampigia, maana sijui wako kwenye kikao sijajua, wakampigia simu. Walipompigia simu akawapigia askari walioko mezani, akawaambia naomba wale watu wathaminiwe. Huyo mzee akaweza kuwathamini wale watu, akaweza kutoka, lakini Adili Mwanga ndiye amewatuma kuwakamata, wakaandikiwa warudi Alhamisi. Na hili tukio sio la leo tu, wamekuja Jumatatu, Ijumaa, wakaangalia angalia mazingira wakarudi.
Mwanga ambaye unamtaja ni nani?
Afisa maliasili.
Yeye anawakamata wananchi kwa sababu gani?
Yeye anajidai kwamba wako kwenye maliasili na wale watu hapo kwenye maliasili, na maana kwamba wamekuja wao kama kijiji, wameshirikiana kijiji pamoja na maliasili kuotesha jiko kwa ajili wa watu wasifuke tena zile mipaka kuingia kwenye maliasili.
Kwa hiyo mnachokihitaji kama wananchi wa kijiji cha Emairete ni nini?
Tunahitaji msaada, maana hii tukio sio la leo, tusaidieni, maana hii tukio sio la leo. Mwanga haujui kwa nini hawa wananchi wanasumbuliwa kwa sababu hipi, na wao ndio wameotesha biko na kama wameotesha biko, kwa nini asishirikishe mwenyekiti wa kijiji kwamba tunakuja kwenye kijiji cha Emairete kuwakamata watu ambao wameingilia kwenye maliasili? Maana kwamba kuna watu baadhi wameingia kweli kwenye maliasili, lakini mbona hawakamati wale watu?
Nilimtafuta mwenyekiti wa kijiji cha Emairete Mboyo Tayai pengine kulizungumzia hili. Yeye amekiri kuwa hana hizo na yeye pia analalamika na amesema kinachomuumiza zaidi ni watu hao kuingia eneo lake la kiutawala bila taarifa yoyote kama kiongozi wa eneo hilo, na kudai huo ni uonevu kwa wananchi wake.
Hiyo taarifa nimepata usiku moja. Mimi nipo Kitongoji cha Morijo kwa ajili ya uzinduzi wa maji ya matengi iliyofadhiliwa na Rotary Club, ila nimepata taarifa nikiwa kule, kwa kweli wananchi wao wameingia misituni, lakini hawa watu wa maliasili nao pia hawajatumia busara kwenda kuingilia mahali bila kutaarifu uongozi ulioko madarakani, kwa sababu mimi sina taarifa, na ndio maana nikitoka hapa sasa hivi naenda nikaangalia kwamba utaratibu ni nini. Kwa kweli kwa sasa hivi wanakosea, kwa sababu wanapo hata kama sawa wananchi wamekosea, wangepitia utaratibu ya kujulisha viongozi wa kijiji husika. Sasa mimi sina taarifa, napata taarifa kwamba watu wamekamatwa, wamepelekwa Monduli. Hii kero nimeshamwambia diwani. Sasa nataka tuungane na diwani tuende kwa DC tujue kwamba hii shida ni nini, kwamba watu wanakuja sawa, watu wamekosea, lakini wangepitia ofisini wajue na watu wa eneo husika wajue kwamba hawa watu wamekosa. Na unasikia kuna mama ameenda mahali kwa shida yake, sio muhusika wa pale, lakini wamemkamata. Kwa hiyo mimi kwa ujumla sina taarifa, lakini nimepata taarifa kwamba wananchi hawa wamekamatwa.
Wananchi wanadai kwamba sasa hivi maliasili wamewafanya wao kama kitega uchumi, ambao pia wanawakamata, mwisho wa siku wakitoa hela wanawaachia. Hili pia mwenyekiti,
Utaratibu hiyo mimi sifahamu, lakini najua kwamba uonevu uko pale, na sasa hivi tulikomesha, ndio inakuja sasa hivi kwa kurudia kwa mara ya pili, kwa sababu niliwahi kukomesha hii biashara kwamba mtu anakamatwa eneo haijulikani kwamba eneo hili la maliasili au la nani.
Taarifa hizi zimenilazimu nimtafute mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Festo Kiswaga, sema taarifa hizo haziko ofisini kwake na kama kuna watu wamevamia maeneo hayo kuna utaratibu wa kufuata kuwaondoa, na ameeleza kuwa kwa sasa wilaya ya Monduli ina viongozi makini na hakuna atakayeonewa, na ndio maana kwa sasa kazi kubwa kwake ni kutatua migogoro ya ardhi na kutolea mfano wa eneo la Tukusi na kuahidi kulichukua hilo na kulifanyia kazi.
Serikali inaweka bikoni kwa gharama ya serikali, hakunaga mwananchi anachangia.
Wale wameambiwa watoe shilingi milioni 3 ili waweze kuwekewa beacon.
Walipata risiti.
Hapana.
Sasa hiyo pesa hiyo ambayo mtu anachukua bila risiti, hiyo ni rushwa. Kwa hiyo wao walikuwa wanatoa rushwa manake.
Okay. Lakini
Yaani wewe kwa mfano mheshimiwa, wewe utatoa pesa kitu usipate rushwa kama ni haki yako, usipate nani, usipate risiti.
ndio walimesema walikuwa na imani kwa sababu mtendaji wa kijiji ndiye amepokea hizi fedha alafu akampelekea Adili Mwanga.
Lakini hata kama mtendaji wa kijiji, hata kama mchango wenyewe lazima upate risiti. Sasa kwa mfano udhibitisho tutautoa wapi tukitaka kuwakamata kwa mfano?
Okay.
Maana lazima tuwakamate hao. Sasa tutapata wapi? Kwa sababu inatakiwa yani wewe naomba utoe elimu.
Hawakupewa risiti.
Mtu yote akitaka pesa duniani kote, pesa inaenda na risiti. Huwezi kumwachia mtu pesa yako bila risiti. Na niseme tu kwenye swala la ardhi, hakuna hata sehemu moja ambayo kwamba eti uchangie pesa kwa ajili ya nani, labda kama huo mgogoro wa kifamilia. Lakini kama ni mgogoro wa serikali na maliasili, ina maana hizo beacon zinatolewa na maliasili na ni gharama ya serikali, sio gharama ya mtu tena.
Kwa majibu kwa
Okay, nipe namba yao kusudi mimi niweze kufuatilia.
nitakutumia. Lakini pia kule Emairete kuna kamata kamata kwa wananchi. Huyo huyo Adili Mwanga anaagiza vijana wanaenda kuwakamata wananchi. Wanawakamata wananchi, huyo Adili Mwanga maliasili huyo huyo, wamesema kwamba wamevamia eneo la maliasili.
Nani huyo?
Tukio hili ama kamata kamata hii wamesema kwamba imedumu takriban kama kuanzia mwaka jana walikuwa wanafanya hivyo mara kwa mara. Jumatatu ile ya wiki iliyopita walienda wakawakamata, leo tena wameenda wakawakamata tena, wanakamata hadi watoto, na lengo lao ni kwamba wanawanyima dhamana hadi mtoe hela ndo uweze kutolewa ndani. Kwa hiyo inaonekana kama vile wananchi wanavyodai kwamba imeonekana kama vile maliasili imewafanya wananchi wa kijiji cha Emairete kuwa kitega uchumi, kukamata ili uweze kuachiwa, toa hela.
Wao wanakaa ndani ya hifadhi au wanakaa nje ya hifadhi?
Hapana, hawakai ndani ya uhifadhi.
Sasa hawezi kukamatwa mtu ndani anakaa nje ya hifadhi, takiwa waje ofisini. Waje ofisini wamuone mkurugenzi, wanaone mimi, waje jeshi la polisi. Sasa watakuja kwenye vyombo vya habari wakati mtu anakamatwa kwake. Hakuna sheria namna hiyo.
Ndio.
Labda waulize vizuri kama je, hilo eneo walilokaa ni ndani ya hifadhi.
Wako nje.
Maliasili anahusika ndani ya hifadhi peke yake kuwaondoa watu, lakini sio nje ya hifadhi. Nje ya hifadhi ni maeneo ambayo hayajahifadhiwa na maeneo ya wananchi. Je, diwani
Diwani pia anajua na mwenyekiti sasa hivi nimeongea naye wa kijiji.
bwana, kuna watu wanaonewa huku Monduli. Monduli kwa sasa ina viongozi wenye weledi mkubwa, na kila jambo ambalo nani tumesema walete hapa kwa DC, walete kwa mkurugenzi, walete kwa kwa mheshimiwa diwani. Sasa hivi hata sasa hivi wiki iliyopita nimetoka kutatua migogoro karibia mitatu huko maeneo ya Nafco, maeneo ya Tukusi huko. Yaani migogoro kati ya wananchi na wananchi, kati ya wananchi na upande wa jeshi, kati ya wananchi na. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye inaonekana yuko ndani ya hifadhi, huyo ataondolewa kwa sababu ni eneo ambalo limehifadhiwa. Lakini mtu ambaye hayuko ndani ya hifadhi, basi huyo asitoke, hata akiondolewa asitoke, kwa sababu wananchi wanaweza kagoma kutoka. Ila kama wako ndani ya hifadhi sasa, ndio maana iko namna hiyo, na hawaruhusiwi, mtu haruhusiwi kulipa pesa yoyote kukaa Tanzania. Kukaa Tanzania ni bure. Kwa hiyo ukiweza, nitaomba unipe namba ili niwasiliane na diwani wa huko, nione diwani anawasaidia vipi.
Hii ni OLDONYOTV, karibu nawe.